Tunazidi kuwasalimu tena wapendwa wetu katika jina la Yesu Kristo. Sifa zimrudi Mwenyezi Mungu. Tunaendelesha tena kipindi chetu ambacho tuliwaahidi kwamba tutakiendelesha kuhusu lile neno ambalo tumeweza kulisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa kwanza hadi 10. Leo tutasoma Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 5 hadi 26. Tutaenda tunakagua vipengele mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuangalia namna twaweza kujilinda na kujiepusha na hawa watu ambao wanaozidi kunyoshea watu mikono bila utaratibu. Watu wanaangushwa kiolela, wanaangushwa hovyo, na huku kamera zikiwapiga picha. Utamwona mtu anawaombea watu, wanapoanguka kamera zinawashika picha. Watu wamoja wanajaa mate, makamasi, na wengine wana nguo zinaenda kando kando. Mambo ya ajabu, mambo ya aibu sana ambayo watu wanafanyiana katika kudanganyana, eti wanafanyiana deliverance. Hayo yote tutakuja kuyaangalia namna neno la Mungu linatuongoza kwa kuomba. Tuombe na akili, watu wa Mungu. Tuimbe, tuimbe kwa akili, tuombe, tutaomba pia kwa akili kama vile Paulo alivyo waandikia watu wa Korinto. Watu wa Mungu wamekosa kuwa na akili. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba watu wangu wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tusikose maarifa, watu wa Mungu. Sijakataa kwamba hawawezi kukuombea kwa kutia mkono, kwa kuwekea mkono, lakini sasa pawe na utaratibu. Niliwahi kuona mahali nilikuwa nashiriki nyumbani, watu walikuwa wakiombewa. Kweli nguvu za Mungu huwa zinashuka kwa aina mbalimbali, lakini panakuwa na watu wa utaratibu. Niliona walikuwa wakiombea watu. Sijakataa kwamba hauwezi kuguswa kwa kichwa, lakini sasa kwa utaratibu, sio kwa vurugu, siwe kama vile ndio style ya kila wakati. Walikuwa wanaombea watu, naona mashemasi wale wa diakoni wanawaambia kama mtu atakuwa, hata kama mhubiri atakuwa anahubiri, nguvu za Mungu kabisa zinashuka kwa mahubiri tu, kwa neno la Mungu, na mtu anaanguka, wala zile hewa mbaya zinampanda, zinaanza kusema. Alafu nilikuwa naona taratibu walikuwa wakifanya pale kanisani mahali nilikuwa nashiriki kambini. Alafu unaona wanakamata wale wa diakoni, watuma waende kumkamata yule mtu, au kama ni watu watatu wawili, wanawachukua wanawapeleka kwenye chumba cha maombi wala nafasi nyingine kwa sehemu ambayo inatulia. Halafu wanamuombea kule, wanamuombea kabisa wale wa diakre, wale wa diakoni, wa shemasi, wanamuombea kule, wanaongea naye. Basi akitulia, akikuwa vizuri, anarudishwa tena kanisani. Hakuna vishika picha ambavyo niliweza kuona wakishika picha pale. Makamera zilikuwepo, lakini hakuna mtu alikuwa anachukua kamera eti aanze kufilime mtu mwenyewe amepagawa na nguvu za giza wala amejazwa. Lakini kwa ulimwengu wa sasa imekuwa kama vile business, wanakuwa kama vile wanafanya sijui kama vile ni kama ni propaganda, kama ni publicite, sijui wanafanya publicite ya mtumishi mwenyewe alifanya ile miujiza ya kuangusha watu. Mungu atusamehe sana watu wa Mungu.
Basi tusende mbali, tusome neno la Mungu mara moja ambalo litatuingiza katika kipindi hiki cha siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuneemisha tena kuona siku ya leo tumekutanana sote tukiwa wazima. Ninayo imani kama wapendwa wetu mko salama. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie mara moja Matendo ya Mitume sura 8 mstari wake wa 5 mpaka tutafikisha kwa 26. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani. Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 5 hadi 26. Neno la Mungu linatuambia likisema, Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria, akawahubiri Kristo. Na mkutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete waliponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. 11. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa. Akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakaye mweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, na kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali, huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamuombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungu cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikilie mambo haya mliyosema hata moja. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi na vya Samaria. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Bwana Yesu asifiwe na Bwana ashukuriwe. Tumesoma neno la Mungu kwa urefu kidogo, lakini tutakwenda tunaangalia vipengele mbalimbali kwa sababu tumesoma kwa urefu ili tuweze kueleweshana taratibu. Tutaenda tunachukua vipande vipande, alafu tuweze kusikiliza namna neno la Mungu linatufundisha tunapoona nyakati hizi za mwisho, namna watu wanaangushana kiolela, wanaangushana hovyo hovyo, watu wanabaki uchi. Hasa sisi wamama sasa ndo wengi wamepelekwa na wababa vile vile, nao ni wengi wamepelekwa na hizo shuhuda za uongo na hizo miujiza za uongo. Lakini sasa sijakataa kwamba, kama vile nilivyosema mwanzo, sijakataa kwamba mtu hawezi kuwekea mkono, lakini sasa pawe na taratibu. Tunasikia neno la Mungu hapa limetuambia namna Filipo naye aliongozwa akaombea watu akiwatilia mikono, watu wakapokea nguvu za Mungu, watu wakaponywa magonjwa, viwete wakapata kutembea, wenye pepo waliopagawa na pepo wachafu wakapata kufunguliwa. Hiyo nayo ni kazi ya Mungu, lakini msisahau kwamba shetani naye ni kopiste, anakopi ile original ya Mungu. Ndiyo maana utaona sasa hawa watu nao ambao ni wajumbe wa shetani wametumwa na shetani kwa kumuwakilisha, wanaiga ile original ya Mungu, wanaiga ile original ambayo Roho Mtakatifu anapotumikisha watu wa Mungu kwa ukweli, na wao wanakopi, wanaiga ile, lakini sasa wao wanaifanya katika hali iliyo mbovu, iliyo kama vile ya kufanya publicity, ya kufanya business au biashara, sababu pamekosekana utaratibu. Na wewe mwana wa Mungu, hata kwa akili zako timamu ambazo Mungu alikuumba nazo unapaswa kuzitumia, na unaona kweli hapa hakuna busara, hakuna utaratibu, hakuna Mungu mtakatifu hapa. Ndiyo Roho Mtakatifu anatufunulia, lakini na wewe tumia na akili zako, hata akili hizi za macho za kawaida zinakuonyeshaga hapa hapa kuna vitu ambavyo haviko sahihi. Kama vile tuseme mfano kwa leo, unaona watu, kuna klipu moja niliwahi kuona mtu anakamata beseni anaweka imo maji, eti anaombea watu, anawaita watu waje waoshwe. Mungu wangu atuhurumie. Watu wanakuja, wamama wanakuja, wanavuliwa mavazi, Eti mtumishi iko na mkosha, iko na mkogesha, iko na mnawisha, iko na mnawisha kwenye beseni. Mungu atuhurumie tu. Mungu atuhurumie hakika. Mambo ya uchafu yanayotendeka kwa ulimwengu wa sasa, hata mimi ni mwanadamu, tunapoyaona hakika nasikia kusikitika sana. Mwanamke siye mke wako, lakini unamuita eti aje umuoshe. Na watu wanakusanyika wengi kwa lile kanisa, kama ni kanisa, kama ni shambre ya umalaya, mimi sijui gisi naweza kuisema. Watu wanakuja wanafurika kwa lile jumba, wanafurika wengi, eti wanasema mambo ambayo ya aibu. Wanafanya mambo ya aibu, wanaita watu eti watu njoni tuwakoshe. Baba mzima na umri mkubwa anaosha mke mwenye haiko wake, anawavua mavazi hata ya ndani, eti iko namfanyia deliverance, eti iko na mkosha, kama ni mikoshi amuogeshe mikoshi muondoke, kama ndo nini, kama ndo usafi wa namna gani? Jamani, watu wamechanganyikiwa. Iweni na akili, wana wa Mungu, tumieni akili, kwa sababu neno la Mungu linasema kama ni kuomba nitaomba kwa akili, kama ni kuimba nitaimba pia kwa akili. Tusiwe wajinga mpaka namna hiyo watu wanaanza kufanyia watu wengine kama vile hawana akili, kama vile tu mapupe fulani hivi. Mungu atuhurumie sana. Tumesoma hapa kwa neno la Mungu limetufundisha namna Filipo ambaye alikuwa anajazwa na Roho wa Mungu, namna alivyotumikishwa na Mungu akahubiri Injili. Sio hizi injili za ulaghai, watu wanawahubiri njooni mpokee magari, njooni mpokee kama ni mafedha, kama ni nini, njooni mpokee. Utapokea bila kuoshwa. Mungu hawezi kukupatia baraka zake wala Roho Mtakatifu wake bila wewe kujiosha, bila wewe kutakaswa. Sio huku kuoshwa wanaanza kuwaosha na maji kwenye beseni ati muje muoshwe miili yenu, wawavue na mavazi ya ndani, eti mko mnasafishwa. Damu ya Yesu haisafishi watu namna hiyo. Watu wa Mungu, tuweni na akili. Ni kutubu na kutengeneza dhambi na makosa na maovu ambayo tumeyafanya. Na kama umekosea mwenzako, nenda ukamuone ukatubu na kuomba msamaha. Na kama umemuona mtumishi wa Mungu halisi, mwambie akuombee msamaha kwa Mungu. Sio wende wa kuingiza kwenye beseni eti mtumishi anaanza kukuosha na sehemu zako za siri, eti mtumishi anaanza kukuosha. Kweli wana wa Mungu, lakini tuweni na akili. Tuwe na akili. Hata hiyo kutoa, watu wako wanatozwa na pesa. Sijakataa kama kutolea Mungu ni dhambi, hapana. Lakini kuko wengine wameyafanya kama vile business yao. Sasa wanatoza watu mpaka kichwa kinauma. Wanatoza watu mpaka watu wanashindwa kujielewa, wako wanamtolea Mungu au wanamtolea ule mchungaji, au wanatoa ili mchungaji akaendeleze kibanda chake ambacho amefungua kiendelee, au business yake ya kuhubiri. Sijui ni kuhubiri kwa namna gani huko ambako kumekuja kwa ulimwengu wa sasa. Mtu wanamkoporora na tupesa tote ambacho angeemelea watoto na nyumba, wanaambiwa eti muuzishe manyumba mwende mpange kwingine. Mtu na akili zake timamu anaenda na kuuzisha uwanja wake au nyumba yake alikuwa anaishi ndani, eti akampatie profete, eti akampatie mchungaji. Nani kasema hivyo? Tunakumbuka wakati Ibrahimu anaenda kumtolea Mungu mwanaye. Mwanaye alimuuliza, baba, mbona sioni kondoo hapa? Mnaona kuni, naona moto, lakini sioni kondoo ambaye tutamtolea Mungu. Ibrahimu alimjibu mwanaye namna gani? Alisema, mwanangu, Mungu atajipatia yeye mwenyewe. Lakini kwa sasa wachungaji wanajipatia wao wenyewe. Toweni zaka na matoleo, lakini msiwafirisishe watu. Msiwafundishe watu kufirisika eti wewe mchungaji kitambi kifike hapa kinenepe, mlokole na mhudumu wako au mfuasi wako alale na watoto njaa nyumbani, wewe watoto wako wasome vizuri, wakule vizuri, Watoto wa muumini wako washindwa kusoma kwa sababu umewakoporora tule tupesa tote ambato wangelipia watoto shuleni. Eti hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu gani linakuambia hivyo? Unaweza kusema mjane alitoa senti ambayo alikuwa nayo, lakini ni tofauti na hizi ambazo zimekuja kwa ulimwengu wa sasa. Wana wa Mungu, tusidanganywe. Shetani amekuja na staili nyingine ya kujifanya kama malaika wa nuru, lakini ni malaika wa giza tupu tupu. Anadanganya watu na watu wanadanganyika na watu wanapelekwa na watu wanaenenda kabisa katika hali mbovu kama hawatumii akili zao. Bwana Yesu atuhurumie na Bwana atusaidie. Hakika ulimwengu umechanganyikiwa, ulimwengu umejawa na hatari, ulimwengu umejawa na uovu mwingi sana. Ndio maana tunapaswa kumwomba Mungu atupatie roho wa hekima, roho wa utambuzi, roho wa kuwatambua hawa mabandia ambao wametuingilia katika kazi ya Mungu, wakijifanya eti wametumwa na Mungu na kumbe ni wajumbe wa shetani mia kwa mia. Wasije wakatufirisisha, wasije wakatupora mali zetu, eti tunamtolea Mungu, kumbe unamtolea yule ambaye amemtuma. Anatumikisha nguvu za giza. Wewe unajua unamtolea Mungu, kumbe unamtolea yule ambaye aliyemtuma. Zile pepo zilizomtuma, zile pepo anazozitumikisha kwa kukonvenkere watu, kwa kuwadanganya watu, kwa kuwasadikisha na kuwaaminisha watu mambo ya upuuzi, mambo ya ulaghai, mambo ya uongo. Unawaza unamtolea Mungu, kumbe unakwenda kutoa kwenye madhabahu ya shetani. Mungu atuhurumie na Mungu atutie nguvu ili kwamba tuweze kupewa roho wa utambuzi wa kutambua hawa majambazi wametuingilia katika kazi za Mungu, wakijifanya ni wajumbe wa Mungu, kumbe ni wajumbe wa Ibilisi. Neno la Mungu limetuambia kwamba wakati Filipo alienda kuhubiri neno la Kristo katika huu mji wa Samaria, akawahubiri watu kwa neno la Kristo, na mkutano kweli ulikuwa na nia moja, wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi, wengi waliopagawa nao wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Leo tuangalie sasa mtindo ambao umekuja kwa leo. Hawa maprofete, hawa wahubiri, na hao wana kama ni mamega church. Wamekuwa na mamega church, ndio nimesikia majina wameanza kuzipanga. Wamekuwa na makanisa mengi makubwa, yani wanakuwa na waumini wengi ajabu ajabu. Alafu ukiona sasa wanakusanyika eti leo ni siku ya miujiza. Sijui ni roho gani mwenyewe anatumika namna hiyo kwamba leo akuambie leo kutakuwa uponyaji. Roho wa Mungu anashuka ni kwa ghafla. Ati wanasema mlete, wanakodesha, wananunua na wagonjwa, wananunua wagonjwa feki. Wanaleta mabaskeli haya makinga ya walemavu, wanaleta na mafimbo ya walemavu, wanaweka hapo. Eti leo watafanya miujiza ya kuponya walemavu na wagonjwa. Mambo ya feki feki tu ndo wanafanya. Alafu wakinunua wale wagonjwa feki, wanajiletesha tule tumakinga twa walemavu. Eti sasa wakianza kuomba zile mafaya, wakiomba wakiomba, eti watu sasa wanaleta zile mabeskeli. Eti huyu amepona, alikuwa kiwete, ameponywa na maombi ya profete na maombi ya mhubiri huyu. Watu wanapiga mikono, watu wanapiga mikono, wanashangilia. Shetani amewanasa, shetani amewapiga teke bila kujua. Alafu nakutana watu wengine wanasema huyu alikuwa anatembelea kwenye hii fimbo, hivi ameiacha. Kama ni mgonjwa kabisa sio mwigizaji, Ataenda nyumbani na ile beskeli yake tena ya ulemavu, atarudi na ile fimbo, atarudi na yale magonjwa yake, na mengine wanamuongezea. Wengine wanafanya ujanja, wanaleta wagonjwa feki, eti ukatangaze kwamba ulikuwa unatembelea beskeli ya walemavu, sasa wanaanza kurukaruka pale, kumbe alikuwa ni mzima. Niliona wanamke wamoja, klipu moja wanaipitisha, eti muombaji kama ni mpaza injili ameomba akafanya miujiza, ati huyo mama alikuwa amepengama kinywa, kumbe alifanya ujanja tu akapengamisha kinywa, akasema eti alikuwa anamteta mtumishi wa Mungu huyo ambaye iko na ubiri hapo. Sasa Mungu akampiga fimbo, kinywa kimepengama. Alafu sasa hapa amekuja kushuhudia, ameomba msamaha mchungaji huyo, eti kinywa kimerudi. Bwana asifiwe. Mungu wangu atuhurumie. Wanadamu wamekuwa wajanja, wanadamu wanafirishana, wanafirisi wengine ili wao wajipatie kipato. Mungu wangu atuhurumie. Mungu wangu atusaidie. Ulimwengu mahali unaelekea, wapendwa, ni mahali pabaya hakika. Ni mahali pabaya, sio pazuri. Lakini aliye wa Mungu hawezi kwenda kwa kufuata huo mkumbo wa giza ambao umevuma. Huyo mama alishuhudia, lakini alikuja kusema eti alikuwa amejifanyisha, alikuwa anaigiza, mchungaji alimpatia hela kwamba aje ashuhudie hivyo, huo uongo. Lakini wengine wanaamini, wengine wakajua kwamba mchungaji yule anatumikisha nguvu za Mungu. Hey, mwenyewe anamsema mchungaji kidogo atapita na pengama mdomo, wote wanaogopa. Acheni kudanganywa na ulaghai huo, acheni kudanganywa. Huu ulimwengu kumejaa uongo wa hali ya juu. Kuna mtu anakuambia uongo utafikiri aliuendea shuleni, aliusomea mpaka kamaliza university, akisomea tu jambo la uongo. Hao Biblia imetuonya kwamba tujilinde na kujitenga na watu kama na hao. Hawamtumikii Mungu bali wanatumikia tumbo zao, na hao baba yao ni shetani, ndiye wanayemwakilisha. Bwana Yesu atuhurumie sana. Angalia hapa kwa mstari wa 7 umetuambia hivi: kwa maana pepo wachafu waliwatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa, ikawa furaha kubwa katika mji ule. Unasikia, ikawa furaha kubwa katika mji ule, maana waliona ishara za Mwenyezi Mungu. Sio hizi ishara za kufanya fanya kama ni uganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akikutunza anakupachika na mengine. Unamaliza kama siku 2 3 nasikia umwe tu afadhali kidogo, lakini ninasikia wenyewe wanaendaga kwa waganga wa kienyeji ndio wanasema. Mimi sijawahi kufika huko, na Mungu anilinde na kunisaidia nisikafikage huko kwa hao waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu. Usije kawaza, je, huyu mama naye amefika, amewahi kufika huko? Mimi nasikiaga watu wanasema na uvu makilipi wanazungumza kwa mitandao na wengine wanatushuhudia. Unaona, pamoja na neno la Mungu, hawa hawakuanza leo, walianza tangia zamani, wakina Filipo, wakina Simoni mchawi. Bwana tuhurumie sana. Wakina Simoni wa kutumikisha uchawi na uganga walikuwepo tangu zamani. Wana wa Mungu, acheni kudanganywa. Na kwa ulimwengu wa sasa ndo sasa sayansi imepanda kwa viwango vya juu, teknolojia imepanda kwa viwango vya juu. Sasa wanatumia ile teknolojia, wamefanya kama ni wanafanya maigizo, wanarusha kwenye mitandao, watu wakiona wanasema tutaenda kuombewa kwa fulani. Tunasikia kwa mega church ya fulani ndo kumekuja nguvu za hatari, kumbe ni nguvu za giza. Anakumwagia vyenye atakumwagia, unafanya siku 2 huko nafuu, lakini baada ya siku 3 2 magonjwa yanaripuka na mengine yenye haukukuwa na gonjwa yanaanza kujimanifeste. Ndio sasa unaanza kujuta. Na mikosi wanakuwekea na aina mbalimbali za uchawi na ubaya wanakutilia kwa maisha yako na kwa familia yako.
Utaona mambo hayaendeki katika maisha yako, kumbe huko uliko kwenda wamekuweka mambo ya ajabu ajabu ambayo hautaweza kuja kujinasua eko. Na ndipo wengine wanawekewa, utasikia roho ni kama vile natetemeka kama haujamuona ule pasta wako, kama haujamfikia ule profete wako, mwambie shida zako na vyenyewe unataka. Akisema mtu anatetemeka. Yaani akikwambia jambo usipolifanya anakuhofisha kwamba umemkosea mtu wa Mungu, utakufa, utapatwa na balaa, utapatwa na mikosi, yaani mtu unakutana na kuwa kama vile msukule wa pasta. Anakuwa kama vile mzuka wa pasta. Anakuwa kama vile mzuka wa ule profete wake. Asipotimiza chenye profete wala pasta amesema, unakutana hakuna amani nyumbani. Mpaka atatulia ametimiza kile ambacho pasta wala profete amemuomba. Mtu wa Mungu hatumiki namna hivyo kwa kutishia watu, hapana. Sema neno la Mungu, Roho Mtakatifu ataenda na waelezea yeye mwenyewe, sio wewe unampakiza maneno ya kumuhofisha mtu wa Mungu eti ndo akupe. Hii ndio ujanja watu wengi wanaanza kutumikisha kwa siku ya leo, kwa hizi siku zetu za mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakutana mtu kuliko awe na furaha ametoka kwa profete wala kwa mapasta, kuliko awe na furaha ndo amekwenda sasa kufilisika kiuchumi, kiafya. Yaani anafilisika kila kitu. Furaha iko wapi pale? Anapokea ni huzuni na uchungu tu. Lakini mtu wa Mungu aliye wa kweli, unapokea furaha kutoka ndani mpaka nje, mpaka kwenye familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linasema ati na mtu mmoja jina lake Simoni. Wa Simoni sasa ndo hao maprofete wa uongo, ndo hao wachungaji wa mega church. Eti kumekuwa na mastailo ya makanisa ya mamega church, wanakuwa na makanisa ya watu wengi, wanayapatia hayo majina. Wapi mahali Biblia inasema hivyo, watu wa Mungu? Neno limetuambia hivi, eti huyu mchawi naye hapo awali, hapo kwanza aliwatisha mji mzima akitumia nguvu za giza, na huku watu wanazibadili kwamba ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu na taifa, watu wa taifa la Samaria, taifa nzima aliwashangaza akipretend kwamba ni nguvu za Mungu, lakini ni nguvu za uchawi, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa, wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Unasikia jinsi watu wanavyojiconfuse. Watu wanaingia kwenye kuchanganyikiwa, kwenye confusion kubwa. Yeye anatumia uchawi, watu wananukuu kwamba huyu mtu anatumia nguvu za Mungu aliye mkuu. Hapa ndipo watu wako wanateleza, hapa ndipo watu wako wanadanganyiwa, na wengine wanajidanganya. Lakini yule anayetumia zile nguvu za giza, si kwamba hajui, anajua anachokifanya, lakini akiona nyinyi mnaamini amini hivyo, naye anawaaminisha kama ni Mungu ndiye anayemtumikia, kwa sababu neno la Mungu linasema watakuja kwa jina langu, nao watawadanganya wengi. Wewe umekwisha kujiaminisha wewe mwenyewe kwamba amefanya hizi ishara, hey, manake ni nguvu za Mungu aliye mkuu. Naye akisikia hivyo anaunganisha na mengine ili awaaminishe na kuwakubalisha muizidi kumwamini. Lakini yeye mwenyewe anajua, anajishuhudia kwamba ni uchawi na uganga ndio anaoutumia. Huyu Simoni ati alikuwa mchawi, watu wakaanza kunukuu kwamba anatumia nguvu za Mungu aliye mkuu. Je, ni Mungu? Jibu unalitunza, sababu Biblia iko wazi. Hivi ndivyo watu wanavyodanganywa kwamba hey, usiseme huyo mwenzako mtumishi kwamba anatumia nguvu za giza, sasa wewe ndo mtakatifu, acheni kuwashambulia wenzenu watumishi. Ndo watu wanavyo komenti kwenye makomenti na kusema wazi, eti acheni Mnawasema wenzenu watumishi vibaya, msihukumu msije mkahukumiwa. Usipotumia akili yako vizuri, shetani atakunasa, atakuteka nyara, naye hana huruma na mwanadamu. Unajua mshtaka wa kwanza wa mwanadamu kama ni shetani, wewe unamhurumia, lakini yeye hana huruma na wewe kwa kukuiba na kwa kukupora mali zako. Kwa nini wewe umhurumie? Kwa nini wewe usitake kwamba waseme uchafu wake hadharani? Mnawatetea eti acheni kusema hao nao ni watumishi wa Mungu. Je, wewe ndio mtakatifu sasa? Msihukumu msije mkahukumiwa. Watawafyonza, watawapora mali zenu mpaka mshangae. Wakitaka sasa kutetea watu wa Mungu walio wa kweli, wakitaka kutetea, mnaanza kuwapiga vita, mnawaandama kwamba msihukumu msije mkahukumiwe, hakuna mtakatifu chini ya jua. Je, na wewe tunajua kama wewe ndio unatumikisha nguvu za Mungu. Je, macho yako hayakuonyeshi na akili zako ambazo Mungu kakupa? Bwana Yesu atuhurumie sana. Hawa nao walikuwa wakisema, wakimtetea kwamba ni nguvu za Mungu Simoni mchawi anazitumia, lakini yeye anajua kwamba ni nguvu za uchawi za ushirikina. Acha tuendelee kusoma. Tusikie sasa namna ilivyokuja kugundulika kwamba sio kama vile walivyokuwa wakiwaza kwamba anatumia nguvu za Mungu aliye mkuu. Kumbe yeye alikuwa anatumia uchawi na uganga. Alafu neno linatuambia hapa kwa mstari wa 10 inasema hivi, mstari wa 10, wote wakamsikiliza tangu wa mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Unasikia namna watu wanajidanganya bila kumuomba Mungu. Hauwezi kuwagundua na kuwafahamu kwa macho yako wala kwa akili zako, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu utawagundua na kuwatambua. Na kuna mengine ambayo watafanya, unaona kwa macho yako tu ya nyama, unasema huyu ni feki huyu. Ati muji mzima wakampokea kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Alafu wakubwa hata wadogo wakatambua kwamba anatumia nguvu za Mungu aliye mkuu, kumbe ni nguvu za giza za kishirikina. Wakamsikiliza, kwa maana ameshangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Amen. Amewashangaza na kuwatisha kwa muda mwingi, sio muda mdogo, sio muda mfupi. Biblia inasema alifanya hiyo kazi yake kwa muda mwingi. Hivi ndivyo hawa wa Freemason, wa Sataniste, hawa ambao walaghai wanakuja na mambo ya uongo ya uchawi, wanafanya hizo kazi. Wakija kuangalia kwenye hili kanisa lake limejaa hivi, alishakuwa na miaka 10. Basi huyu ni mtumishi wa Mungu. Angekuwa mtumishi wa shetani kama Mungu alishamuweka hadharani. Kuna dhambi za watu wamoja zinaonekana haraka na zingine zinakuja kuonekana zimekawia. Usisahau hilo neno la Mungu. Bwana tuhurumie sana na Bwana tusaidie. Neno la Mungu linasema eti aliyafanya huo uchawi kwa muda mwingi. Imagine sasa wangapi walipotea kwa hiyo wakati, wangapi walidanganywa na kuamini kwamba huyu anatumia nguvu za Mungu aliye mkuu. Lakini tunakuwa kwa 12. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Hatua hiyo ni kuzitubu dhambi, kama vile Yohana Mbatizaji alikuja akisema, neno ambalo alikuja akisema ni tubuni dhambi zenu, Yesu anakaribia. Yesu alipokuja akakuja na mesaji ya kusema tubuni dhambi zenu, maana ufalme wa Mungu ukaribu. Mitume wa Yesu walipojazwa nao na Roho Mtakatifu walianza kuhubiri nini? Toba. Tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu ukaribu. Toba ni ya kwanza. Kutengeneza ni ndiyo namba 1 inayofungua mlango ya kumkaribisha Roho Mtakatifu na kujilinda na dhambi. Bwana Yesu tusaidie sana. Mara wakabatizwa.
Baada ya toba ni ubatizo. Ndio maana neno la Mungu linasema hubirini Injili kwa kila kiumbe, aaminie na abatizwe. Sio hizi masheria za dini kwamba tunaanza kuendelea kama ni kufata mafundisho ya ubatizo mpaka unachukua kama ni miezi 12, kama ni mwaka, sijui. Hizo ni taratibu sasa za dhehebu. Lakini Biblia inasema ukiamini na ubatizwe. Maana towashi naye alimwambia Filipo, sasa yenyewe inakosekana hapa ni nini? Nimeshasikia namna umepreach neno la Mungu, namna umehubiri neno la Mungu, nimeamini. Kenye kinabakia ni nini? Ni kubatizwa. Na akamshusha kwenye maji mengi akambatiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wakabatizwa, wanawake kwa wanaume. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo. Amen. Na yule mchawi aliyekuwa akiwadanganya hawa maprofete wa uongo, Mungu awakutanane, nguvu za Mungu ziwakutanane, nguvu za Mungu aliye hai ziwakutanane mahali walipo, ili waache njia hii ya upotovu ambayo wamechagua kuiendea na kuizingatia. Huyu Filipo mchawi naye alibatizwa, akaamini, akaona kwamba zile nguvu za kichawi anazozitumia ziko fake, kuko nguvu zilizo juu ya nguvu anazozitumia. Namuomba Mungu awaendee hawa wanao hubiri maneno ya ulaghai na kupoteza wengi. Mungu awafikie, nguvu za Mungu ziwafikie mahali walipo, ili waweze kurepent na kubatizwa, na waache kudanganya watu, na waache hizo njia zao mbovu, wamgeukie Mesia, wamgeukie muumba wao, wamgeukie Mungu wa haki na kweli, waache huo uongo, waache hizo njia zao mbaya ambazo wamefungulia matumbo zao na macho yao kuziendea kwa kuwadanganya watu eti ndio wawe watajiri, wawe wa famous. Hakuna ufamous ambao utaupata ambao utazidi ufamous Mungu anaweza kukupatia. Kwa sababu neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo 16:26, eti itakufaidia nini mwanadamu upate mali ya dunia yote, upate dunia yote alafu uje kuipoteza nafsi yako? Itakufalia nini hiyo? Hata kama utakuwa na hizo mega church, kama utakuwa na hayo majeti. Nasikia mapasta wanaanza kutembelea majeti, wamekuwa mabosi. Sasa hiyo itakufalia nini ukuje kupata hasara ya kupoteza nafsi yako, mwana wa Mungu? Acha mara moja na Bwana atakusamehe, na Bwana atakuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima wa milele. Amen. Ati Filipo naye akasikia akabatizwa, lakini mwenyewe iko na kale karoho kachembechembe ya tamaa ya pesa, akaishagi. Ndio maana sasa alikuja sasa kujipenyeza naye mule, lakini kale karoho hakajamuondoka, kakupenda pesa, katamaa mbaya. Alipoona mtu wa Mungu akifanya ishara kwa Mungu za Mungu aliye hai, akatamani sasa, akaanza kuwaomba eti na yeye apewe angalau kidogo kwa zile nguvu, au anawekea watu mikono wabatizwe na nguvu za Roho Mtakatifu ili aonekane kwamba amefanya naye ishara. Mungu hatumiki na mtu wa kujiinua. Mungu hatumiki na mtu mwenyewe ana malengo yake. Mungu hatumiki na mtu mbinafsi. Mungu hatumiki na mtu mwenye kutaka kujitapa na kujionyesha. Mungu anatumika na mtu mwenye kujishusha. Si mimi ninaye tumika, bali ni Mungu apewe utukufu na heshima, sio wewe pasta upewe heshima. Hili ndilo linawaponza wengi. Hili ndilo linawakosesha watu wengi katika madhehebu. Anataka kama alitumikishwa na Mungu miujiza fulani, watu sasa wao wanamnukuu kwamba ni yeye amefanya. Wewe ni mtumishi bure, kwa sababu hata malaika nao Hawataki tuwasujudie. Wanakuambia mimi ni mjoli wako, mimi ni mtumishi wako tu. Ikiwa kama malaika anayeleta message kwetu wanadamu anatutumikia, anatuambia kwamba tusimsujudu wala tusimtape wala kumuinua, wewe mwanadamu ni nani ili uweze kupewa hizo sifa zote? Wewe ni nani mwanadamu? Yaani kitu kidogo tu ambaye tuko kama kamchanga tu mbele za macho ya Mungu. Wewe ni nani? Sisi ni nani ili tupewe heshima na utukufu? Acheni utukufu umrudi Mungu mwenyewe. Tusijitakie mambo ya utukufu na sifa zisije zikatuletea laana na balaa ambayo ilimpata shetani. Maana shetani naye alitaka kwamba ainuliwe, alafu akataka sasa aanze kuwa juu ya Mungu. Hicho ndicho kilichomsababisha shetani afanyweje? Kushushwa kuzimu. Na wewe ukitaka kutakwa na kusifiwa, utajikuta umeshushwa kwenye baba yako ambaye ni muongo, shetani. Kumbe Bwana tusaidie ili kwamba tuweze kuenenda taratibu katika kazi ya Mungu, naye Bwana atatusaidia. Tutaendelesha kipindi hiki, maana hatutaki kukamata minite mingi au muda mrefu. Kwa hii tutaachia kwanza hapa, ila tutakuja tena kuendelesha kwa kukagua vizuri hii mistari ambayo tumeisoma kwa siku ya leo. Bwana atubariki na Bwana awe pamoja nasi. Amen.